Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham aliweza kuzungumzia issue ya Harmonize pamoja na Kajala kwa sababu tuliona kama jamaa alialikwa kwenye birthday ya mjukuu Amara, mtoto wa Paula. Kwa hiyo alialikwa na watu wali have fun na watu walibusiana na vitu vingine kama hivyo. Na baadaye akafanya exclusive interview na kutusanua kwamba wawili hao wamerudiana, Harmonize pamoja na Kajala. Kwa hiyo ikawa ni story kubwa mjini na nchi of course ilisimama kwa sababu ni kitu ambacho hatukukitegemea kwamba wawili hao wanaweza wakarudiana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni trending ya habari ya mjini. Lakini juzi amefanya interview kupitia Refresh, anasema kwamba hawajarudiana. Yaani which is which? Yaani sasa sisi tunaelewa vipi? Kwa hiyo anasema kwamba ni pombe tu zilizo nisababisha niongee vile, na kwamba tunatakiwa tu catch attention ya watu ili watu waweze kufuatilia ile shughuli kwa umakini zaidi. Na ni kweli tupata walitupata. Waambia tunaochipukia walitupata. Waliweza kutushika masikio. Tulikuwa tunaifuatilia ile sherehe mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa hilo waliwini, lakini sasa kwa hilo la kutudanganya kwamba hawa watu walirudiana toka chungu cha 10 cha Ramadhani bwana, ni kitu ambacho pengine ametukosea sana, ametuumiza, ametukosea kwa sababu taarifa tulizichapisha humu humu na watu walifurahia sana of course ile kapo na nini. Kwa hiyo kuja kusikia kwamba sio kweli, jambo la uongo, na inasemekana kwamba sasa hivi Kajala anapitia mambo magumu sana kwenye mahusiano yake kwa sababu ya ile issue. Ni kwa sababu alitaka trending ya shughuli ya mjukuu wake, lakini imemletea shida kwenye mahusiano yake ambayo yapo na mshikaji mmoja anaishi China lakini ni Mtanzania, na amemnunulia gari na anamjengea nyumba. Kwa hiyo hawako sawa sasa hivi kwenye mahusiano yake, yani Kajala namaanisha. Ila Harmonize ni kweli anamhitaji Kajala kimahusiano, lakini Kajala mwenyewe bado hajafungua moyo, ni kwa sababu tu ana mahusiano yake mengine ambayo yanampa maisha kwa sasa hivi. So una maoni gani kwenye hili?